Anawasiliana na Masau Bwire, anakuambia tunataka tuwapapase Simba na kocha wao.
Ah,
Tuwapapase Simba na kocha wao PTK.
PTK.
Na uzuri tu wanajua namna ya kupapasa, wao wanapapasa mbele na nyuma popote pale. Hao ni Ruvu Shooting ambaye Masau Bwire ametanabaisha wako vema na wako tayari. Lakini Simba, Barcelona ya Bongo.
Barcelona ya Bongo hiyo.
Simba nao kocha Pablo ndio vile tena, kikosi anaendelea kukisuka na lengo zaidi ni kuelekea mchezo huo pamoja na mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao watacheza Novemba 28 dhidi ya Red Arrows kutoka nchini Zambia. Sasa tumeutafuta uongozi wa klabu hiyo kufahamu matumaini yao juu ya kocha huyu, malengo yao juu ya kocha huyu yapoje. Mwanaidi, karibu.
Sawa, tupate nafasi ya kumsikia mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu akielezea kuhusiana na swala hilo la kocha mwalimu.
Kocha anaendelea na programu ambayo ameona kwamba ni vyema kuanza nayo, na tunategemea kwamba katika programu zake tutakuwa na nafasi nzuri ya kuweza kuimprove na timu yetu kufanya vizuri katika mashindano. Ni mapema mno kuanza kuelezea kwa sababu mpaka sasa bado hata hao wachezaji wenyewe wote hawajajiunganisha, kwa maana bado kuna wachezaji ambao wako kwenye timu zao za taifa, kwa maana kwamba kama mnavyofahamu Simba ina wachezaji wengi zaidi kwenye timu za taifa mbalimbali, na mashindano hayo kwa maana ya break hiyo ndio inaisha leo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni vigumu kwa kuweza kukamilisha programu yake kwa kuwa hana kikundi chote cha wachezaji wanaotakikana kuwepo, na nadhani kwa maana ya idadi ya wachezaji ambao wamejiunga juzi na jana, anaweza akapata kile ambacho yeye mwenyewe amekusudia. Kwa hiyo programu ya mazoezi inaendelea na tunajiandaa kama ulivyosema kwa ajili ya mashindano ya ndani kwa maana ya ligi na kombe la FA, pia na mashindano ya kimataifa kwa maana ya kombe la Wawakilishi.
Je, Pablo mmempatia malengo gani zaidi ili kuhakikisha kwamba msimu huu anawafurahisha wana Simba?
Timu yoyote ambayo haina malengo, ina maana haina hata sababu ya kushiriki mashindano au kucheza, kwa maana kwamba sisi mara zote huwa tuna set target na tumesha set target yetu, tumemkabidhi yeye, tumemwambia haya ndio tunayokusudia, na yeye bado anaendelea kujipanga kuona namna gani ambavyo anaweza kukidhi matakwa hayo ambayo tumemwekea. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunaamini kwa uwezo na wachezaji tulionao na benchi la ufundi tutafanikiwa kufikia malengo tuliojiwekea.
Pengine mmejiwekea malengo gani? Maanake ligi ya mabingwa barani Afrika ndio vile tena mmetolewa huku.
Kwenye ligi ya mabingwa tumetolewa, na mara zote wenzetu wanasema you can never cry over spilled milk. Kama maziwa yameshafika kwenye mchanga huwezi ukalilia, unatafuta mengine. Kwa hiyo sasa hivi tunaweka malengo yetu kwenye kombe ambayo tunashiriki, kwa maana kwamba tutaweza kufikia hatua zaidi ya hatua ya robo fainali ambayo imekuwa ni kawaida kwetu kufika. Kwa hiyo tunakusudia kufika nusu fainali na hatimaye fainali.
Jana mmemtangaza kocha wa viungo kutoka nchini Hispania, pengine hivi sasa mnakwenda na mwendo wa Hispania tu Mangungu, na mmeamua kutoka nje ya Tanzania. Pengine wengi walitaraji kwamba mtawamulika wazawa katika eneo hilo.
Wazawa wapo, na kama unavyoangalia composition ya benchi yetu ya ufundi wapo wazawa wengi, lakini kikubwa ambacho tunaangalia ni masharti yaliyowekwa na CAF pamoja na TFF, kwa maana kwamba ili wataalamu hao waweze kuwa katika benchi letu labda wafikie kiwango fulani. Kwa hiyo kikubwa tunaangalia hilo, kwa maana kwamba ya viwango hivyo na vinakidhi na kuweza kuwiana na masharti yaliyowekwa kwa mujibu wa vyombo vyetu vinavyosimamia mpira kwa maana ya TFF na CAF.
Ni Murtaza Mangungu huyo mwenyekiti wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba.